Baba Levo ni kama amekuwa akichochea sana issue ya Diamond na Harmonize. Unakumbuka baada ya Harmonize kutangaza kutoa wimbo tarehe 26, Diamond naye akatangaza kutoa wimbo tarehe hiyo hiyo, ilikuwa ni Ijumaa. Lakini Harmonize baadaye akaja kusogeza mbele akisema kwamba ataenda kuutoa tarehe 30 mpaka 31 hapo nafikiri. Jana ameandika kwamba itatoka saa 6 usiku. Sasa Baba Levo baada ya Harmonize kubadili tarehe alikuja kwenye page yake ya Instagram na kurekodi video akisema kwamba Harmonize kamuogopa Diamond, kamkwepa Lukuga na vitu kama hivyo. So masaa machache yaliyopita kwenye page ya Instagram ya Baba Levo amekuja kuandika tena. Hapa ameweka ile picha ambayo alishawahi kuitengeneza ya Diamond akiwa amemshika Naseeb Junior, alafu kwenye kichwa cha Nasib kajitoa kajiweka yeye. Kwa hiyo inaonekana kama Diamond kampakata mtoto Baba Levo. Alafu ameandika, naomba nikushauri baba yangu, video nimeona ni kali sana, usiitoe mpaka tarehe 31 ili akukome kabisa. Sasa unaona tarehe 31 ndo tarehe ambayo pengine wimbo wa Harmonize I Made It akiwashirikisha Bobby Shmurda pamoja na Bien kutoka nchini Kenya utakuwa umetoka. So hapa anasema kwamba anamuomba Diamond pia aachie video wakati huo huo ili Konde Boy amkome kabisa. Kwenye comments hapo watu wengi wamekuja pia, wapo ambao wanamsupport mashabiki wa WCB, lakini mashabiki wa Harmonize obviously unaweza ukapata picha kwamba hawawezi kupendezwa na hiki ambacho amekiandika, au sio? So nitasoma comments chache tu hapa uone reaction ya mashabiki. Nimeona Mose Iyobo amepita hapa amecheka tu. Mwingine kaandika, WCB nzima mnashindana na Konde Boy, hamjisikii vibaya, yani mpaka hapo kawaacha mbali sana, timu nzima mnamuandama, mwacheni bwana. Mwingine kaandika, wewe Baba Levo, naomba nipe namba ya Monde, nataka nimpe zawadi yake. Anyway, mwingine ameandika, mtoto unapua kaa una ubia na Zinjanthropus. Du, sawa. Mwingine kaandika, aliedit hii picha na wivu mbona? Sijapenda, pua Baba Levo ndio inaonekana mpaka imeficha sura ya Diamond. Ni sawa tu, Korosho Boy anamkimbia Simba la Masimba Dangote. Ngoja naye aachie video tuone itakuwaje. Mwingine kaandika, naona mshaanza kuogopa mtoto mlomlea wenyewe kweli, hapa ndo naamini kinyago ulichokichonga mwenyewe unaweza kukikimbia kabisa. Mwingine kaandika, wakati wa Mungu kaka, wewe piga majungu sababu ya ugali wako ili ueleweke. Wakati wa Mungu tupo hapa hapa. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye post hii ya Baba Levo wakiandika hivyo ambavyo umevisikia baada ya Baba Levo kumtaka ama kumshauri Diamond kwamba aachie video tarehe hiyo hiyo ambayo Harmonize ameisogeza mbele akisema ataachia ngoma yake kwa sababu aligairi kule kwenye audio. So sasa hivi kwenye tarehe hii nyingine ambayo Harmonize aliipanga, Baba Levo anamtaka Diamond aachie video ya Mapozi. Unachukuliaje kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.